Karibu sana utazame video yetu hii. Ni wakati mwingine, ni siku nyingine, tunafundishana jinsi ya kuandika makala kwenye blog, kuandika habari kwenye blog yako au website ambayo umetengenezewa na mtaalamu wa mablog, mtaalamu wa website. Na hizi website unatengenezewa zile ambazo utakuwa unalipwa kila mwisho wa mwezi, unalipwa kulingana na idadi ya watu wanaotembelea blog yako. Hata wewe kama unataka blog sasa hivi hujatengenezewa blog, tafute WhatsApp 0652 428852, 0652 428852. Sema nataka blogu, nimesomea chuo fulani, nimesoma kozi fulani na kadhalika. Na hii kitu sio lazima wewe umesomea mpaka chuo. Hata kama ni form 4, form 6, mimi nitakufundisha vitu gani uweke kwenye blog yako na utaingiza pesa nzuri. Mradi uwe na simu ya smartphone na uweze kutumia email address. Utumie email yako vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, nenda Play Store pale, download application imeandikwa Gmail. Gmail. Angalia hii kwenye hii screen hapa, upande wa kushoto juu kuna M hapo. Hiyo ndio Gmail, ifungue. Ukishaifungua inakuletea hapa. Sasa hapa ndio unaenda kwenye compose, kwenye kaalama ka penseli haka, ili uweze kutuma email yako. Email yako ambayo umeitumia itakuwa hapa juu kwenye from. Hii achana nayo. Kwenye to hapa panapocheza hiyo kasa hiyo inacheza hivi. Hicho kimstari kinapocheza hapo utaweka email ambayo nitakutumia mimi sasa. Baada ya kutengenezea blog, kuna email nitakupatia, nitakwambia hii email ndio itakuwa email yako maalum ya kutuma makala. Ukishazituma kwenye hiyo makala email, basi makala yako itakuwa inaenda kwenye blog yako. Subject. Kwenye subject hapa ndio utaandika labda kichwa cha habari, kwa mfano jinsi ya kulima tikiti. Labda wewe unafundisha kilimo, blog yako inafundisha kilimo. Hapa sasa kwenye compose hapa, hapa niliposhuka chini yake, hapa ndio utaandika makala nzima, habari nzima, maneno angalau 500, yasipungue 500, ili blog yako iwe maarufu na watu waweze kukutafuta kupitia Google. Kwa siku wakiingia watu 10,000, ukizidisha mara 5 una 50,000 kwa siku, ndugu yangu, unaondoka nayo. Yaani hakuna fursa nzuri kama hii. Kama wewe uko chuoni, ndio muda wako huu. Tengeneza pesa sasa hivi kupitia blog. Chuoni mna blog, mna kompyuta, wanachuo mna simu nzuri tu. Ule muda wa ziada, lecturer hajaingia darasani, mnapiga piga story, wewe fanya hizo kazi zako nyingine. Yaani usipoteze muda hata dakika moja. Ndugu zangu, ajira hakuna, ajira hakuna. Anzeni kutengeneza maisha yenu saizi mliopo chuoni. Na mtumie rafiki hii video ambaye yuko chuo saizi, anaenda chuo mwaka wa kwanza, mwingine mwaka wa pili, mwingine mwaka wa tatu. Watumie hii video waitazame. Hakuna ajira jamani. Na wewe unaosomea sijui IT, sijui nini, usipuuzie huu ujumbe. Nitafute WhatsApp 0652 428852, 0652 42 8852. Nitafute WhatsApp nikufundishe uandike nini kwenye blog yako ili uweze kuingiza pesa. Hakika toka siku ya kwanza unavyopata blog mpaka utakapoamua wewe sasa kweli sasa hivi nimestaafu, utakuwa unaingiza pesa kila mwisho wa mwezi. Tarehe 2 ni siku za malipo. Kila tarehe 2 ni siku za malipo. Blog yako imetembelewa na watu 50 kwa mwezi na blog yako inaandika masuala ya Kiingereza, unachukua 50 mara 5, sasa na 150,000. Na blogu inaweza ikapata watu hata milioni 1 kulingana na wewe unavyochukulia mafunzo, unavyojifunza jinsi ya kupata watu. Kuna magrupu Facebook yana watu hadi milioni. Ukichukua linki ya blog yako ukaipost pale kwenye grupu la milioni, watu milioni, huwezi kukosa watu 100,000. Sasa ukipata watu 100,000 kwa siku moja tu, wameingia watu 100,000 kwenye blog yako. Chukua 100,000 mara 5 ni 500,000. Hizo ni blogu za Kiingereza. Blogu za Kiswahili unachukua idadi ya watu mara moja sasa na malipo yako. Kwa mfano umepata watu 100,000 kwa mwezi, basi utalipwa 100,000. Jamani, kuna kazi nzuri kama hii. Alafu blog unaweza kaandika nusu saa tu kwa siku. Nusu saa tu kwa siku inakutosha kufanya kazi kwenye blog. Uhitaji masaa 8 sijui kama umeajiriwa serikalini au wapi. Sijui masaa 9, masaa 10 kama umeajiriwa NGOs wapi. Hapana. Wakati unasubiri kutafuta ajira au wakati unatafuta ajira, fanya mambo mengine mtandaoni yanalipa. Blog zinalipa, website zinalipa. Na mimi ndio fundi wako na kutengenezea blog kwa shilingi 50,000 tu. 50,000, na unaweza ukalipia kidogo kidogo. Mwingine anaweza nikakutengenezea hata bure, bure kwanza, alafu baadaye ndio ulipie. Lakini kutokana na sababu maalum ambazo nitakutengenezea bure. Kuna watu wenye sababu maalum ambao nawatengenezea bure. Yaani unajua kabisa, yaani nakuwa touched. Mtu anakusimulia ile historia yake, hadi unasema sasa da, ngoja nikusaidie tu. Kwa mfano anakuambia mimi ni yatima, sina baba sina mama, naishi kwa sijui matatizo fulani fulani, elimu yangu isha form 4, nilifaulu nikashindwa kuendelea na chuo. Mtu kama huyo mimi siwezi nikaanza kumtoza 50,000. Nitamsaidia tu.
Lakini ndugu yangu wewe mwingine, changia na wewe gharama za matengenezo, kwa sababu mimi wenyewe natumia internet kutengeneza blog. Natumia kompyuta. Hii kompyuta baada ya muda inakufa, unanunua nyingine. Sasa nitatengeneza bure kwa watu wangapi? Kwa hiyo wale watu wengine ambao mnaweza mkachangia, changieni ili na mimi niendelee kuwa hai. Kwa sababu wenyewe natakiwa ninywe maji, nikitengeneza hapa ninywe maji, ninunue MB, simu hizi niweke MB na kadhalika. Kwa hiyo ukiambiwa 50,000 kwanza ni hela ndogo. Jamani, uliza mtu yoyote kutengeneza website ni shilingi ngapi? Ni kuanzia 200,000 na kuendelea website. Lakini kwangu mimi napata kwa shilingi 50,000 tu, ni punguzo hili. Na nataka ni wanachuo, msihangaike kutafuta ajira wakati kuna mambo mengine mnaweza mkafanya online. Kuna watu hawaamini kama online kuna ajira. Lakini mimi nakwambia nifuatilie mwanzo mwisho. Nitafute WhatsApp nikufundishe. 0652 42 8852. Share hii video na marafiki zako ambao wako chuoni sasa hivi, chuo chochote. Upo Dodoma, mtumie mtu wa Dar es Salaam atazame hii video. Bonyeza hapo chini kwenye alama ya share, itume hii video mtu wako aione huko. Share kwa marafiki ambao unakutana nao Facebook, unakutana nao WhatsApp, waitazame hii video. Kuna watu wanahangaika jamani mtaani, hawana ajira miaka 10, 20, hawana ajira, wako mtaani. Ana simu nzuri, smartphone nzuri, anajiunga na MB, anaingia WhatsApp, anaingia TikTok, anacheka, anafurahi, anacheka, anafurahi, muda wa kulala analala. Hata 100 hajaingiza, MB zake zimeenda. Kumbe ungenifuatilia mimi kupitia huko kwenye fans wa Instagram, fans wa Facebook, ungepiga hela, kwa sababu hiyo blog nikikutengenezea utaandika content ambazo zitakuwa very interesting. Nitakwambia wewe hapo kwa kumesomea hicho, andika kitu hiki, weka hivi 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 na hivi na hivi na hivi, halafu baadaye chukua hiyo link ya blog, hiyo makala, share. Nitakufundisha jinsi ya kushare kwenye group. Sasa hivi WhatsApp unaweza ukashare, unaweza ukajaza watu hadi 1000. Kuna magroup saizi yana watu 1000 WhatsApp, wako active, active, watu active 1000. Sasa nikichukua hiyo link ya blog yangu nikaishia kwenye group kama hilo la WhatsApp la watu 1000, na hiyo linki nimeandika makala za Kiingereza, nikashare very interesting, yani very interesting news, nikaishia kwenye group pale, wakaingia hata watu 500 tu. Yani nimeshare tu tap, dakika 10 watu 500 wameingia. Baadaye tena kaa kidogo, jioni naandika makala nyingine nzuri, yani news moja, yani breaking news moja ya Marekani huko sijui wapi, safi kabisa. Alafu naishare tena pale, wanaingia tena wengine 500 na 1000 hapo tayari. Haya, 1000 mara 5 ni shilingi ngapi? 5000. Nimeshaingiza hiyo. 5000 sijanunua MB. 5000 sijanunua maji nayoyataka. 5000 sijapata chakula cha siku. Sijapata chakula cha siku tena cha mchana na cha jioni kabisa. Kwa mimi bachelor ambao niko mtaani, mwanachuo nimemaliza chuo, 5000 inanitosha, 2500, 2500. Au nakula buku asubuhi, 2000 mchana, 2000 jioni. 5000 tayari hiyo. Chakula nimepata online kupitia simu yangu kwa kuandika blog, makala. Sasa ndugu yangu, unataka ukutane na nani online? Unataka ukutane na yule anayeshare video za Mirinda sijui connection? Unataka ukutane na mtu yule anayeshare mavideo ya picha za uchi ndio utafurahia? Utasema nitumie nitumie? Au ukutane na watu kama sisi tunaokupa material ya kufanya? Ufanye nini ili uingize pesa? Basi unishukuru kwa kuwa leo umekutana na mimi, mshukuru Mungu kwa kuwa umekutana na mimi. Sasa nafundisha jinsi ya kuandika hizi makala. Nimekwambia sasa ukishatengeneza blog yako hii hapa kwenye from, hiyo ni email yako uliojisajilia kwenye application ya Gmail. Kwenye to utaweka email yangu, email ambayo nitakutumia mimi, yani hiyo email ya blog yako maalum. Chini hapa sasa kwenye title ndio jinsi ya kulima tikiti. Hapa chini kabisa hapa ndio naandika makala. Hiyo makala yangu itakuwa naweza nikasema labda uandaaji, yani hii itakuwa ni uandaaji shamba. Nitaelezea uandaaji shamba, hatua zote na kadhalika. Haya, nitakuja uandaaji mbegu. Hizi ni outlines waliosoma, maana hapa najua nazungumza sana wasomi. Outlines, hata wewe ni form 4 unajua outlines ni nini. Ukiandika makala, ukaandika essay, lazima kuna vi point zile unazichukua. Uandaaji wa shamba, uandaaji wa mbegu, labda gharama, utaelezea gharama zote. Haya. Soko, masoko. Utaelezea masoko kwamba nitauzauzaje, faida Faida utaelezea vizuri. Haya, conclusion, hitimisho, hitimisho, hitimisho. Kwa hiyo hapa nikichukua hizi outlines zote nikazijaza nyama nyama hizi, nitapata maneno si chini ya 500 hapa. Kwanza introduction, sijui nini, body, conclusion, maneno angalau 500. Nikishaandika, ukitaka kuweka picha, unaikopi ile picha, unagusa kwa mkono ile picha. Kama umeitoa Google labda, unaigusa pale. Ukishaigusa itaandika copied. Ukishaandika copied, unakuja hapa hapa kwenye eneo lako unaloandika hizi makala hapa. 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 Unagusa tena hivi. Ukishagusa itakuja hivi, utabonyeza paste. Ukipaste hapa basi ile picha inakuja hapa. Ukishafanya hivyo basi unabonyeza hii alama ya mshale, angalia kona ya juu kulia. Kona ya juu kulia hapo naiona. Sasa nimeshaandika tayari makala yangu hapa tayari. Basi na email hapa nimeshaiweka hapa. Email yangu iko hapa kwa mfano. Unaona? Hii ndio email yangu kwa mfano. Basi na hiyo makala nimeshaiandika vizuri kabisa. Nachokifanya sasa, nabonyeza hapa send hapa. Huu mshale kona ya juu kulia kwenye alama za doti tatu hapa nyuma yake, umeona hiyo mshale huu hapo kama wa Telegram huu. Kuna kamshale kanaangalia kulia, unabonyeza hapa. Hapa ndio sehemu ya kupublish. Hapa siwezi kupublish kwa sababu nimeweka email ya uongo, HHH sio email. Lakini mimi nitakupa email sahihi ya kutuma hiyo makala yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa video hii, nimekufundisha jinsi ya kuandika makala kwenye blog yako. Kama nimesha kutengenezea blog tayari, usipuuzie, andika makala zako kwa kujituma kabisa. Na kama unadaiwa basi malizia na hilo deni lililobaki. Unavyoniwezesha mimi na mimi nawezesha kuwafikia watu wengine wengi. Jamani, hamna vitu vya bure duniani. Hata mtu anayetaka saizi kufanya kitu chochote, hata muokota makopo, yaani ili akaokote makopo lazima shibe. Sasa anashibaje? Si lazima apate pesa, anunue hata chai kwanza anywe, ili akaokote makopo auze apate pesa nyingine. Sasa wewe umekutana mimi online WhatsApp, unatarajia kwamba nitakutengenezea bure kila kitu bure? Jamani, hata makanisani wanatoa sadaka, hata misikitini nako kuna hela kule inahitajika. Sasa usipotoa sadaka utakalia mabenchi gani? Mabenchi yale yanaharibika baada ya muda, yanatakiwa yatengenezwe mengine. Unahitaji AC, upo Dar es Salaam kwenye joto. Hiyo AC umeme tunalipaje? Maji tunalipaje? Kwa hiyo ndio maana tunasema jamani, hakuna kitu cha bure. Huwa natumia maneno makali kidogo kwa vijana ambao wanahisi kwamba sasa mimi nilizani blog bure. Hivi ndugu yangu, huwa anasema hivi, hata malaya anaye kazi yake yeye ni kuuza mwili, hawezi kufanya hiyo biashara bila kutumia pesa. Lazima akatengeneze nywele vizuri, ajipambe, sijui makeup, magauni mazuri, suruali nzuri. Hapo sasa ndio atembee sokoni watu wamuone, ndio ataingiza pesa. Sasa wewe unataka blog bure, ndugu yangu, bure bure bure. Ukitengeneza bure wewe unapoteza. Hakuna vitu vya bure ambavyo vina maana. Sawa, unaweza ukajitengenezea blog yako saizi online hapo, ukatengeneza blog yako bure. Hiyo blog haitakuingizia chochote, utaitelekeza tu. Nifuate mimi nikufundishe. Mwanachuo ambao uko chuoni saizi ndio muda wako wa kumiliki blog, muda wako wa kumiliki website. Nifuatilie mimi WhatsApp 0652428852 nikufundishe ufanye nini. Umesomea information technology, ufanye nini kwenye blog yako? Umesomea kilimo, ufanye nini kwenye blog yako? Umesomea maendeleo ya jamii, ufanye nini? Umesomea nursing, uandike vitu gani, ufanye kitu gani? Ndugu yangu, hutakuja kujutia. Kila mwisho wa mwezi tarehe 2 utakuwa unapata. Yaani mwezi ukiisha, tunahesabia tarehe 1 ile ni calculation, tarehe 2 watu wanapokea pesa zao. Blog yako wametembelea watu 100, wametembelea watu 100,000, una 500,000 yako. Kama ni content za Kiingereza, kama ni content za Kiswahili, una 100,000 yako. Share na marafiki video hii, waliopo chuoni, waliomaliza vyuo, hata wale walioajiriwa, mishahara haiwatoshi ndugu zangu. Wewe kwani ni wewe ni shuhuda ulioajiriwa saizi, niambie kama mshahara wako unatosha. Comment hapo chini. Niambie mimi napokea labda sijui 600,000, mshahara wangu unanitosha. Na ukicomment mimi nitakwambia wewe ni mwongo. Labda kama huna ndugu, huna bibi, huna shangazi, huna mjomba, huna sijui mtoto, huna binamu, huna uncle, huna sijui babu wanaokutegemea, hapo huo mshahara utakutosha. Lakini kama una wategemezi, huo mshahara haukutoshi. Usinidanganye. Labda kama unafanya vitu vingine kama hivi.
Kama unafanya biashara, unafanya nini? Yaani upo kwenye mshahara, ikifika saa 9:30, sijui saa 10, unaondoka zako huko busy na biashara nyingine, hapo kwa utakuwa wewe una mshahara unakutosha. Lakini vinginevyo hapo hakuna mtu ambaye una mshahara unamtosha. Sasa nimekupa hii trick ya kutengenezewa website ambayo inakulipa. Hizi website zinakulipa. Mimi nakwambia ndani ya siku 30 utaona matunda. Nitakwambia kabisa bwana, wewe blog yako tayari imeshafikisha watu 100,000. Tuma namba yako ya Tigo Pesa, M-Pesa, watu wakutumie pesa. Unatumia pesa zako na kadhalika. Kama ulikuwa unadaiwa deni na mtengenezaji wa blog, nimekutengenezea blog lakini hujanilipa, nimekupa hii idea hujanilipa, basi hiyo siku tunapambana hapo, tunabanana kwenye mshahara wako, mimi nakata changu nachukua, wewe unaendelea na maisha yako na mimi naendelea na maisha yangu. Wanachuo wengi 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 wanahitajika, wengi, kila chuo, UDOM, Dar es Salaam hapo, Mkwawa, sijui Duse, wanachuo wengi wanahitajika kufanya hizi kazi. Yaani mwaka unavyoisha natakiwa blog 1000 ndugu yangu. Huyo mzungu ananiambia kabisa nataka blog 1000 za wanachuo wa Tanzania tu. Mimi nafanyaje? Wanachuo 1000 wawe na blog, kila mwanachuo awe na blog yake. Tufanye kazi, tule hela za wazungu. Kwa hiyo mimi nakufundisha jinsi ya kuposti hii blog. Angalia sasa, ulikuwa unajua kama unaweza kaandika blog kwa kutumia email yako? Hizi ni teknolojia. Umesomea IT lakini ulishawahi kujua hata siku moja kwamba mimi naweza nikaposti makala kwa kupitia email? Wewe ulikuwa unajua lazima niingie kwenye ile system dashboard, nikishaingia kwenye dashboard ndio nitaona sehemu pale create new sijui content, sijui nini new post. Sasa wenzako tumeenda mbali zaidi ya hapo. Tumeenda mbali zaidi ya hapo. Ujue ndio sasa tunajua. Yaani hapo ndio utaamini kwamba kumbe hawa watu wanajua. Hawa watu wanajua. Wewe jaribu hapo saizi. Na kufungulia blog, nimekufungulia blog au nakufungulia blog na nakupa email. Nakupa email tu, sikupe vitu vingine. Nakupa email tu. Kwamba sasa wewe makala zako zote utakuwa unatuma kwenye hiyo email. Ukishatuma kwenye email hiyo, hizo makala zinaenda moja kwa moja kwenye blog yako. Direct, hata wewe huingii kwenye blog, yani hakuna kulogin hamna nini. Email yako huko kwa uliko, utakuwa post inaenda kwenye blog yako. Ukitaka kuimiliki sasa, maliza deni, nikupe blog yako uimiliki mwenyewe. Asante kwa kutazama, najua sasa umejifunza jinsi ya kuposti na kukumbusha. From hiyo ni email yako mwenyewe, iache kama ilivyo hapo. To utaweka email ile niliyokutumia mimi kwamba ili makala ziende kwenye blog yako, weka hapo. Haya, title hapa au subject. Subject maana yake kichwa cha makala. Labda unataka kuandika utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira. Haya, hapa outlines au dondoo hizi zitakuwa tofauti sasa. Utunzaji wa mazingira, dondoo zitakuwa tofauti. Unaweza ukaandika definition kwanza, mazingira ni nini? Wale waliosoma geography wanajua maana ya mazingira. Mazingira. Haya, uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira ni nini? Ehe, faida za kutunza mazingira. Ehe. Madhara yatokanayo na uharibifu wa mazingira. Yaani una outlines kwanza, una outline ndio tunavyoandikaga makala hivi. Una outline lako, unapata dondoo kwanza hata 10, alafu baadaye tunaanza kujazia nyama nyama huko. Maelezo, maana hapa sasa unaweka hivi, unaendelea. Mazingira ni nini nini na nini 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 nini, mtu fulani msomi aliandika kitabu fulani akaandika nini na nini na nini. Unaona uharibifu. Mazingira, tukichukua case study labda sijui mazingira ya wapi wapi wapi, mkoa fulani fulani fulani, watu wameharibu mazingira sana, mto fulani sijui sasa hivi unakauka kwa sababu vyanzo vya maji vimeharibika. Haya, faida. Ukitunza mazingira sijui mvua zitakuwa nyingi na nini nini. Yaani point nyingi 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 nyingi. Ikifikisha maneno angalau 500 umeweka na kapicha. Kila makala angalau iwe na picha moja. Usiandike makala bila picha. Picha nimeshafundisha, unabonyeza tu hapa hivi. Kwanza unaibonyeza kule picha yenyewe uliko unakoitoa, kama ni Facebook, kama ni wapi, unaibonyeza, au Google unaibonyeza. Ukishaibonyeza una copy. Ukishakuja hapa unabonyeza hapa. Ukishagusa hivi, ukigusa hivi hapa, ukigusa hivi inakuja hii herufi format, paste, select, unabonyeza paste. Basi picha yako inakuja hapa. Unabonyeza mshale huu hapa kulia, sio kushoto, mshale wa kulia. Hiki mshale cha kulia hiki, sio kushoto, kulia kwako huku unabonyeza hapo, makala inaenda kwenye blog yako. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa video hii, kama umenielewa, Nitafute WhatsApp 0652 42 88 52, nikufungulie blog, nikufungulie website ambayo itakulipa. Mafunzo ni bure na kuunganisha kwenye hilo group la WhatsApp, utakuwa unapata mafunzo bure kila siku maishani mwako kwenye hilo group. Yaani humo tunakaa maishani, tunajifunza. Umepata changamoto nauliza mwenzenu, mbona leo changamoto hii hapa? Watu hawaingii kwenye blog, kuna nini? Kuna sababu gani? Basi utafundishwa na wenzako nao watachangia. Ukitaka watu waingie, fanya hivi, fanya hivi. Andika kichwa cha habari kinachovutia sana ili watu wavutiwe na kile kichwa cha habari. Weka picha nzuri inayovutia ili watu wavutiwe na ile picha. Wabonyeze kule Facebook, wabonyeze kule WhatsApp, waje kwenye blog. Akishaingia tu kwenye blog anahesabiwa. Kuna mfumo unatengenezwa, unawekwa mle kwenye blog yako ili kila mtu anayeingia pale asomeke yuko online, amesomeka leo. Mtu fulani kutoka sehemu fulani ameingia mle. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa video hii, kumbuka kushare na marafiki. Nimesema share na wanachuo wengi. Kama ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mpenzi wako, yuko sehemu yoyote, mtumie hii video aweze kuitazama, anitafute WhatsApp 0652 42 88 52, naye nimfungulie blog yake siku hiyo hiyo na aweze kutengeneza pesa online. Asante sana.